Usiku wa kuamkia jana Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2019, jambo lisilo la kawaida lilijiri katika barabara kuu ya Garissa Mombasa, eneo la Mnazini katika eneo bunge la Tana Delta katika kaunti ya Tana River.
Tembea ndani. Pole. Mimi nimekuja.
Ni punde tu baada ya watu wasiojulikana kuwapiga risasi na hatimaye kuwachoma hata wasitambulike na mandugu zao na jamii zao. Mandugu wawili waliweza kupoteza maisha yao hapo. Wa kwanza Hussein Ali mwenye umri wa miaka 30 na nduguye mkubwa Mustafa Ali mwenye miaka 37 almaarufu China. Wakazi wa eneo hilo waliweza kughadhabishwa na kitendo hicho na hatimaye wao kufunga barabara. Ni jambo lililowalazimu maafisa wa kulinda usalama kutumia vitoa machozi ili wakazi wafungue barabara hizo. Lililofanya viongozi kujitokeza, hasa kiongozi wa jamii hiyo akikashifu kitendo hicho na akiomba serikali kuu ingilie na ifanyie uchunguzi wa dharura, wajulikane ni nani walifanya kitendo hicho. Anadai kwamba hana imani na DC wa Garseni kwani hakuweza kufika katika eneo la tukio hilo. Jina langu ni Daud Khalif, usikose kujiunga nami katika YouTube channel yangu kwa habari za utendeti pindi zinakapotokea katika kaunti ya Tana River.